Shukuru sana kwa serikali kuweza kuhamasisha kitu kufanyika kwa vitu kama hivi, kwa sababu maradhi hayo ya vichaa vya mbwa au vichaa vya wanyama wetu mbwa, paka, ni maradhi ambayo tuko nayo sana katika mitaa yetu. Kwa hiyo watu wengi, kwanza kabisa uelewa ulikuwa ni mdogo, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaelewa. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya vitu kama hivi tunahamasisha. Kwa hiyo inaonekana serikali tunajali wananchi wetu. Kwa hiyo tunakuwa tunapunguza sana, kwa sababu wenyewe ni mashahidi, mmeona mahudhurio ya hapa jinsi yalivyokuwepo, na wanyama ni wengi sana ambao wako katika majumba yetu. Kwa hiyo zoezi hili linakuwa ni zuri sana.
Duniani kote kila tarehe 28 mwezi Septemba ni siku tunaadhimisha siku ya kichaa cha mbwa. Lengo kubwa ya siku hii ni kuhamasisha chanjo na kutoa elimu mbalimbali kuhusu kichaa cha mbwa ambacho ni hatari, kwa sababu ni ugonjwa ambao unapata mbwa na wanyama wengine, lakini mbwa au mnyama yoyote aliyeathirika na kichaa cha mbwa ana uwezo wa kupeleka ugonjwa kwa binadamu, na ugonjwa ni hatari sana kwa sababu binadamu akishampata hamna tiba. Kwa hiyo maana ni moja kwa moja ukishapata ugonjwa ni kifo. Kwa hiyo kama dunia nzima inavyoadhimisha, na sisi tunaadhimisha kila tarehe 28 mwezi huu wa 9 tunakuwa na sehemu tunafanya maadhimisho kwa nani rasmi. Kama leo hapa tupo katika viwanja hivi vya nani vya shule ya msingi Bunjuei kama sehemu ya kufanya ufunguzi wa maadhimisho. Lakini hili zoezi litaendelea katika kila kata katika hii wiki yote. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi waende katika kila kata zao, wapeleke mbwa wao waende kuchanjwa na kupata huduma nyingine. Kwa mfano hapo ukiona utaona kwamba kuna huduma nyingi zinatolewa kama huduma za chanjo kama kawaida ya chanjo ya kichaa cha mbwa, na vile vile kuna huduma ya kuogeshwa dawa kwa ajili ya kuondoa wadudu kama viroboto kwa mbwa, na vile vile kuna madaktari hapa wanafanya upimaji wa afya ya mbwa na kutoa huduma zote. Kwa hiyo tunasisitiza sana wananchi wapeleke mbwa wao na vile vile kufuatilia yale maelekezo ambayo manispaa inatoa. Kwa mfano jinsi gani ya kumtunza mbwa. Kwa mfano kama unatunza mbwa hapa mjini au kokote kule, kuna muda ambao unatakiwa mbwa wako mfungulie na mbwa muda mwingine ambao unatakiwa mfunge ndani. Kwa mfano mbwa ambao wengi tunawachukua tunatumia mbwa kama ni walinzi, inatakiwa usiku kuanzia saa 4 ndio unamfungulia mbwa kutoka kwenye banda lake ambao ni safi, linaridhisha na limeangaliwa na madaktari. Then ya saa 11 asubuhi unabidi umfunge mbwa ndani kuogopa kutoa madhara kwa wengine. Na vile vile napenda kuwakumbusha tu wananchi kwamba inatakiwa uwe upate kibali cha kufuga, kwa sababu mbwa ni mnyama na mambo mengi ya maelekezo mengi. Kwa hiyo upate kibali kutoka katika maafisa mifugo wa halmashauri. Unaweza kuulizia kwenye kata yako, utapewa afisa mifugo, utampata pale, atakupa kibali. Kwa hiyo tunahamasisha sana wananchi walete mbwa wao kuchanja. Na hii inafanywa kimataifa na sisi tunaadhimisha hapa, lakini ni muhimu mbwa wako kumchanja kila mwaka. Kila mwaka apate hii chanjo kwa ajili ya kuzuia kichaa cha mbwa. Kwa sababu kichaa cha mbwa, mbwa akishaathirika anaweza akaja akaita madhara mpaka hata kwa watoto nyumbani na ndugu nyumbani. Kwa hiyo tunahamasisha sana wananchi wapate elimu ya utaalamu wa ufugaji wa mbwa na vile wazingatie.
Kwa jina naitwa Dr. Mbakisha Sumwike, natokea kampuni inaitwa Every Living Thing au kwa Kiswahili Viumbe Hai, ambayo ipo Coco Beach, pamoja na Pet Care House au Da Animal Clinic ambayo ipo Masaki. Kazi zetu kwa ufupi, Da Animal Clinic au Pet Care House ni kliniki au kwa lugha nyepesi ni hospitali. Tunafanya vitu vyote ambavyo unaweza kukuta katika hospitali ya binadamu. Mfano, tunafanya x-ray, tunapima damu, tunafanya matibabu, tunafanya upasuaji, tunaunga mifupa na mengineyo mengi. Lakini kwa upande wa Every Living Thing, kwa lugha nyepesi ingekuwa ni kama kwa binadamu tunasema ni kama kituo cha kulea watoto yatima. Ni kisehemu ambapo tumekuwa tukitafuta au tukipokea wanyama walio katika hali ngumu, katika mazingira hatarishi katika mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake, ambapo watu mara nyingi wanakuwa wanapoona mnyama yupo katika hali ngumu wanatupigia, na wakishatupigia watu tunaenda kumchukua huyo mnyama, aidha mbwa au paka. Tunamchukua, tunaomchukua tunawakuta wanyama wakiwa katika hali tofauti tofauti. Wanaweza kuwa wengine wana magonjwa ya kutosha, wanakuta magonjwa ya ngozi, magonjwa ya kuharisha, wengine wamegongwa na magari, wamevunjika. Tunachokifanya, tukisha wachukua wanyama, wasamaria wema wakisha waleta au wakisha tupa taarifa, tunawatibu, wakisha pona tunawachanja chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa. Lakini wakati huo, kwa sababu lengo letu tunataka tufanye nani, ku control population, kuhakikisha idadi yao haiwi kubwa sana, tunawatoa vizazi. Kwa majike tunaita spaying na kwa madume tunaita castration au neutering. Tukishatoa vizazi tuna socialize, yani tunawafanya wawe wa kijamii zaidi.
Unakuta ni mnyama ambaye alikuwa hashikiki mtaani, lakini tunawajengea mazingira mazuri ambapo wanakuwa tunawajengea urafiki.
Na pia tunaendelea kutoa agizo kwa wananchi, kama mbwa wako umemchoka, nenda katoe taarifa ofisi za mifugo, wanajua namna mbalimbali za kumpumzisha ule mfugo kuliko kwenda kumtupa mtoni au kumwacha mtaani.
Nimefurahi, yani zoezi la leo nimelifurahia sana kwa sababu kwanza tulikuwa tunawaza wapi tutaogesha mbwa wetu. Tumefurahi kwanza wamepata chanjo, wameogeshwa. Huduma tumeipenda kwa kweli, tunapenda labda wangeendelea kufanya hivi baada ya miezi mitatu labda. Tumefurahi.